Karibu Shafii TV Online ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Ebana, inakuwaje? I hope uko poa na unaendelea kuenjoy kila video mpya ambayo tunaidropisha on time. Ebana, imekuwa ni kitu cha ajabu sana kwa msanii wa comedian ambaye for the first time alianza kuchekesha, lakini kwa sasa anafanya series. Tuliona mwanzo alifanya series ya Big Boss Season 1, moja kati ya series ambazo zilifuatiliwa sana, lakini this time anafanya series nyingine ambayo inafahamika kwa jina la Best Friend. Ebana, huyu si mwingine ni mtu mzima ClamVevo, Clam Chris. Ebana, shout out sana kwa Clam kwa sababu tumeona ni moja kati ya wasanii au ni moja kati ya waigizaji ambao wamekuwa na mafanikio makubwa kwa kipindi kifupi, kwa sababu tuliona alianza na video clip ambazo zili trend sana, lakini this time ameamua kuja na season, ameamua kuja na series na ni bonge moja la series ambazo anaziachia ClamVevo. Ebana, ClamVevo baada ya kuachia series ya Big Boss na this time anafanya series ya Best Friend kama ambavyo nimekujuza, lakini kwa sasa ClamVevo pamoja na timu yake wapo location kuhakikisha wanaachia series back to back. Hapa nazungumzia series za Best Friend, of course, kwa wale wafuatiliaji wa series za Best Friend, soon ataendelea kudropisha series ambazo zinafata. Kubwa ni kuendelea kukaa karibu na YouTube channel ya ClamVevo kuhakikisha pindi ambapo atadropisha series ambazo zinafuata, basi uwe mtu wa kwanza kuweza kuzicheki. Ya bana, kubwa ambalo tumekuletea this time Shafii TV, tunampa pongezi kubwa muigizaji Clam kwa kuweza kufanya series kali, series ambazo zinapendwa sana, na moja kati ya vitu ambavyo nimevipenda kwenye hii series yake ya Best Friend, tumeona ni mwanafunzi ambaye ana homa ya kusahau sahau muda mwingi, lakini ni mwanafunzi ambaye ana akili sana, kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo tulivinoti ni pale ambapo mwalimu ameingia darasani na kuuliza maswali, moja kati ya watu ambao wamejibu ni ClamVevo. Lakini kulikuwa na baadhi ya scene ambazo zilimuonesha Clam wanamforce aimbe kwenye lile kundi ambalo kuna mshikaji ambaye anampenda sana yule mdada ambaye yuko naye sana karibu Clam. So tuliona wanamsukumiza pale mbele na wakamwambia aimbe tu, ili tu wamdhalilishe, kwa sababu yule mshikaji ambaye mtoto wa Dude anampenda sana yule binti, na mwisho wa siku akaamua kuimba. Lakini ni moja kati ya watu ambao waliimba sana na waliimba vizuri, melody zilikuwa kali hadi wanafunzi wote wakampa shout out sana na kumbeba juu wakimuita ClamVevo. Of course ni series tamu, series kali, so tuendelee kusubiri episode ambazo zinafuata. Ebana, na imani zitakuwa kali zaidi kwa sababu Clam ni moja kati ya waigizaji ambao kwanza wanaandika story kali, lakini pia wanaandika script kali. Of course tumeona kwa Big Boss, lakini wakati anajiandaa kuachia Big Boss Season 2 akaamua kuja na Best Friend. Lakini kupitia exclusive tofauti tofauti ambazo amezifanya Clam, anasema yeye sio comedian kama ambavyo watu wengi wanamuita, bali yeye ni muigizaji kwa sababu anaweza kufanya comedy, lakini pia anaweza kufanya serious, na kama ambavyo tumeona pia kwenye Big Boss hakuwa anafanya comedy, lakini alikuwa serious akiwa kama bosi, moja kati ya mabosi ambao wako Freemason, japokuwa anasema anapata shida nyingi kwa sababu watu wengi wanahisi yawezekana atakuwa ni Freemason kweli, kwa sababu kuna exclusive interview ambayo alifanya ClamVevo na kusema hata bi mkubwa wake alishawahi kumpigia simu kumwambia, mwanangu, nasikia tayari umeshaingia Freemason, lakini akamwambia bi mkubwa, sijaingia Freemason, lakini ni harakati tu za kupambana. Of course kulingana na uhusika ambao aliuvaa kwenye Big Boss. Ebana, shout out sana kwa ClamVevo, lakini shout out kwa crew mzima ambayo ClamVevo yuko nayo location this time, kama ambavyo tumekujuza kuwa ClamVevo yuko location. Lakini kubwa ambalo nimelinoti ni kuwa ClamVevo anapenda sana masihara akiwa location, kwa sababu tunaona ana enjoy, anafurahi na wakina Kipara na wale wote ambao wako kwenye series ya Best Friend kama vile Sasha na wengine wengi ambao alikuwa nao kwenye Big Boss. So tusizipe tu sifa zile series za Kikorea, lakini series za Kizungu, series za Kichina, series za Kihindi.
This time ifikie wakati tusupport series za hapa hapa home Bongo 255, lakini moja kati ya hizo series ni hizi series ambazo anazifanya ClamVevo. Lakini kubwa ambalo pia nimempa shout nyingi pamoja na maua yake muigizaji ClamVevo, baada ya kuachia Big Boss Season 1 ameziweka pia kwenye mfumo wa CD, na kwa wale watu ambao wanapendelea kucheck CD basi tunawajuza tu kwa sasa Big Boss Season 1 ipo kwenye mfumo wa CD. Lakini pia tutegemee pia tutegemee pia Best Friend, lakini Big Boss Season 2 na zingine nyingi ambazo zitakuwa zinakuja. ClamVevo anaweza pia kuleta kwa mfumo wa CD, na wale wote ambao hawajapata fursa ya kuicheki YouTube season yake basi wanaweza pia kucheki kwa mfumo wa CD. Big shout out sana kwa ClamVevo kwa vitu vikubwa ambavyo unavifanya. E bana, mimi sina mengi sana, lakini nikukumbushe tu kama una chochote ambacho ungependa kumshauri ClamVevo kwenye ujio wa series yake mpya ya Best Friend, au kama una chochote ambacho ungependa kuongezea, kama una maoni yoyote kuhusiana na series ya Best Friend, tuandikie maoni yako hapo chini na tutapita nayo moja kwa moja. Lakini nikukumbushe tu kwa wewe ambaye ndo mara yako ya kwanza unatembelea katika YouTube channel yetu ya Shafii TV, it means wale wote ambao bado hamja subscribe, hapo chini ya video hii kuna maneno yanasomeka subscribe, hakikisha unayabonyeza, lakini pia itatokea alama ya kengele, hakikisha unaikliki ili ujihakikishie kuwa mtu wa kwanza kupata kila notification ya video mpya ambayo tunaidropisha on time. Lakini tutaendelea pia kukujuza kila kitu ambacho kitakuwa kinaendelea location, pindi ambapo ClamVevo na timu yake wapo wanashuti season ambazo zinafata za Best Friend. Lakini pia baada ya kusubscribe utajihakikishia unakuwa mwanafamilia wa kudumu wa Shafii TV na hautopitwa na video reaction, audio view, habari zote za michezo, siasa, uchumi, elimu pamoja na burudani. Lakini shout out sana kwa wale wote ambao tayari mlisha subscribe kitambo, it means mmekuwa wanafamilia wetu wa kudumu wa Shafii TV na mnajihakikishia hampitwi na kila video ambayo tunaidropisha on time. Usisahau pia kuungana nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii kama vile Instagram, Facebook, TikTok, Snapchat pamoja na Twitter ambako tunatumia jina moja tu la Shafii the Honest. E bana, mimi na sign out muda huu. Till next time, call me Mr. Updates. Bye bye.